Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Bana, tuko na mwenyekiti wa maandalizi ya birthday ya dada yetu Irene Uwoya, Aristote mwenyewe mtoto.
Rekebisha kauli yako hapa, hamna mwenyekiti. Irene Uwoya hajachangisha mchango wowote wala hajaomba sijui watu wamchangie. Haina, yani hii birthday haina mwenyekiti. Irene yeye mwenyewe ndo tajiri, haina mwenyekiti. Naomba rekebisha kauli yako.
Kwa hiyo hapa kuwepo na maandalizi yoyote, ni yeye mwenyewe tu ametoa hela yake.
Ni pesa ipo, pesa ipo, yeye mwenyewe kaamua kufanya birthday yake, katoa pesa zake kama hivi unavyoona watu tunakula mbuzi 30, Hennessy ni za kutosha, ni nyingi kuliko watu. Watu 150 ndio wamealikwa tu. Kidimbwi imechukuliwa hapo, hamna mtu. Kwa hiyo unaona kuna watu wengine wamekuja tofauti na watu wake walioalikwa. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo Irene huwa habahatishi. Uliza maswali lingine.
Sawa, Aristote, wewe umekuwa ni moja kati ya watu wa karibu wa Irene Uwoya na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Labda pengine ungemzungumziaje ukaribu wako, mazuri yake na vitu kama hivyo?
Kwa mimi mazuri ya Irene siwezi kuyahesabu kwa sababu ni mengi. Nikizani hata kwenye harusi yangu nikizani umeona hata kufuru aliyolifanya tofauti na ile milioni 5 aliyonipa zawadi pale, tena alikuwa ashachangia nyingine milioni 5. Kwa mtu baki mwenye hamjatoka wote tumbo moja kakuchangia milioni 10 kwenye jambo lako, ni mtu wako wa karibu. Mimi namuona kama ni mwana familia yangu, sijui unanielewa. Na ukirudisha nini, ukirudisha uhalisia wa nyuma, kipindi kile Irene anavyosafiri siku zote, sijui Zanzibar, sijui Arusha, sijui wapi, mikoa yote mimi nishaenda, nishalala kwenye hoteli zote za kifahari unavyojua wewe, na yani Irene ndo analipia zile gharama. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu sana. In case pakitokea chochote kwenye familia nitaka kufanya, lazima nimshirikishe, huwa anatumia pati yake kama vile mwana familia yangu.
Amekuwa na play part kubwa sana kwenye mambo yako mengi, lakini pia tumeona alikuchangia mchango kwenye harusi yako milioni 5, akaja kutoa tena zawadi siku ya harusi yako tena milioni 5 ikawa milioni 10.
Mengi sana. 10 million.
Kwa kuwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine kuna zawadi yoyote ambayo umemwandalia siku yake?
Sasa yeye mwenyewe ana hela. Yeye mwenyewe ana hela.
Chochote kidogo, Aristote, ulicho nacho.
Yani hiyo issue mwenyewe imeniumiza kichwa. Na sasa yani jamani ndamtunza hela na yeye mwenyewe ana hela. Nimpe nini? Dhahabu anazo. Magari anayo. Yani I say sijui nipeleke ua tu kama zawadi au niende niseme asante. Yani mwenyewe nina wakati mgumu leo kwenye hii basi nina wakati mgumu kweli kuhusu zawadi. Sijui ndafanyaje. Anyway, acha tuone, muda utaongea.
Okay.
Bana, Aristote wewe ni rafiki wa karibu wa Irene kama anavyosema Roger Masoli hapo. Leo hatujaalika masnitch kwenye sherehe yetu.
Ukiona mwenye hajaja ujue jina limekatwa. Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa wa Bongo Movie au wanamuziki wengi ni masnitch na Irene haiko karibu na snitch. Yaani wale mastaa ukiongea nao nafikiri mnaongea mnamteta mtu kumbe na kurekodi yale majina yote yamefanya nini?
Yamekatwa.
Yamekatwa. Kwa hiyo usiyemwona hapo ujue jina lake limefanya nini?
Yamekatwa.
Limekatwa. Yes, Irene hawezi kuwa karibu na snitch.
Bana, mara hapo Mwijaku anatokea hapa inakuwaje?
Inategemea wana ukaribu na Irene. Mwijaku hawezi kutokea kwa sehemu yoyote kama mtu ana ukaribu naye. Hawana mazoea hayo. Na Irene hawezi kuwa na ukaribu na Mwijaku kwa sababu ni vitu vili tofauti. Yes.
Bana, mara nyingi umekuwa wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unasupport sherehe ambazo zimedamshi, sherehe ambazo zina vibe la aina yake. So uliona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikosoa sherehe ya Gigy Money, akasema sherehe haina vibe na nini, akaja akakujibu na nini. Sherehe za Irene tumekuwa tukiona zina vibe kubwa. Hebu tuambie sherehe ya leo unahisi ni kitu gani cha tofauti kitatokea tofauti na sherehe zote za Irene ambazo ashawahi kufanya?
Ujue mimi ni mkweli. Haijalishi wewe ni nani. Ukikosea au ukifanya maandalizi mabovu lazima nikupe ukweli. Maandalizi yakiwa mazuri, ukweli unaonekana. Hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaona kabisa kama hapa kuna ukweli. Sasa Irene hapo utakosoa nini kwa mfano? Utakosoa nini kwa mfano? Hapo utakosoa nini kama sio unafiki?
Au kwa sababu ni mwanao?
Sio mwanangu angizingua ningesema amezingua, lakini nitakosoa nini? Nimefika tu pale nimepata supu, mbuzi wengi, Hennessy nyingi, Red Bull nyingi, shisha nyingi, mitungi iko 30 ujue.
Shisha nyingi.
Mitungi ya shisha 30. Mitungi Alafu ikumbukwe tu kidimbwi, toka kidimbwi iwepo hawajawahi kuingiza shisha, lakini Irene ndo ameweka shisha.
30.
Watu wake wa enjoy. Wewe unakuja kidimbwi siku zote?
Ah, sio mpenzi sana.
Hamna mteja wa kidimbwi anayevuta shisha, anayekunywa shisha, anayepata huduma ya shisha, lakini Irene kapa watu wake wa enjoy shisha Aristote.
Kwa haraka haraka unahisi kama milioni ngapi imetumika?
Kwa mpaka sasa hivi kama jana ilikuwa milioni 90, sijajua mpaka ikiisha itakuwa kwenye 90 na kitu.
Are you serious, Aristote?
Yes.
Eh?
Kukodisha hapo unafikiri shilingi ngapi?
Mm.
Kukodisha tu wenyewe hapa unafikiri shilingi ngapi?
Labda si kwa sababu ni mtu maarufu nini anawatangazia na nini wanafanya promotion.
Katumia hela, katumia hela bro, kwa sababu kuwa makini na mtu anayefanya sherehe bila kuchangia, bila kuchangisha watu. Kuwa makini sana, pesa imetumika.
Bana Aristote mimi na
Aristote, watu wanasema kwamba Irene anakula sana bata. Mara nyingi tunamuona kwenye Instagram anaposti na wewe ni mtu wake wa karibu, lakini comment nyingi za watu ambao ni wanamfuatilia vizuri sana Irene wanasema Irene mpaka sasa hivi hajajenga na hana nyumba na anakula bata. Kwa nini angesinge invest labda kwenye ujenzi na vitu kama hivyo?
Yaani ile swali lako ni kama unanipiga starter. Wewe kwa upeo wako, kwa akili ya kawaida kabisa unaweza kutumia gharama kubwa kiasi hichi, yani unakula bata. Unajua kwa mastaa wa Bongo Movie, kwa mastaa wa Bongo Movie kwa hapa Tanzania, anayeongoza kula bata ni Irene Uwoya, hakuna asiyejua.
Sawa.
Anayeongoza kwa kutumia pesa ni Irene Uwoya. Huwezi kutumia vile vitu vyote usiwe na kitu kinaitwa asset. Ana asset za kutosha, lakini sio mtu wa kuonyesha asset zake ni hichi ni hichi, mtapagawa. Yani kama atawa surprise sana. Lakini kuna kitu kinakuja soon, atazindua nyumba yake anayojenga.
Hem, tupenyezee labda Irene anaweza kuwa na nyumba ngapi sasa hivi?
Ni tishio. Nyumba ngapi sijui, lakini ninayojua mimi kiisha ni tishio. Ninayojua mimi kiisha ni tishio, lakini viwanja ndio usiseme, viwanja na viwanja kama utitiri usiseme. Na naonaga zile comment nacheka tu, alafu yeye mwenyewe anacheka. Bro, kajipanga. Sio kama ajui kama hii kitu anachokifanya Watanzania wanasubiri ni drop, ni kidrop wawe na pa kuongelea, unaelewa? Lakini hawezi kudrop kwa sababu kajipanga, yuko vizuri sana Irene.
Wanasema mastaa wa Bongo Movie mara nyingi wanakula bata kama hivi, wanatumia hela nyingi, afu mwisho wa siku wakija kupata matatizo wanaanza kuwachangisha Watanzania kwenye mitandao ya kijamii.
Zile hela zao zinakuwa ni hela za mkupuo zenye hawajachokea. Yeye Irene ana kitu kinaitwa income. Unajua kitu kinaitwa income wewe? Kwa hiyo kila siku shimo linatema.
Sasa Aristote, mimi na za ndani kidogo Aristote.
Kwa hiyo hawezi kudrop.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu wakawa wananiambia kwamba Irene, ukweli kabisa, Irene kuna sehemu ambayo anaendaga kukopa hela, sawa.
Ongea ukweli.
Aliendaga kukopa hela kama milioni 50 hivi, sawa. Ile hela akashindwa kuilipa, akapeleka baadhi ya aseti zake za ndani. Akaenda tena kuchukua hela nyingine kama milioni 20 hivi, sawa. Akakosa kabisa cha kupeleka. This story ni kweli Aristote, wewe ni mtu wake wa karibu?
Bro, unapo kama mwandishi wa habari unapo oji swali, oji swali lenye mantiki, lenye mashiko. Mimi ni mfanyabiashara, I hope wewe sio mfanyabiashara.
Sawa.
Kwa nchi yetu Tanzania, hamna mtu yoyote wala kampuni yoyote wala taasisi yoyote inaweza kachukua milioni 50 kakupa bila kuweka kitu rehani, bila kuweka kitu kenye labda ndo kinga. Ukidrop, ukishindwa kurudisha ile ile, inabidi wafanye nini? Wachukue nini? Vitu vyako. Hamna hicho kitu.
Si ndio vitu vya ndani ya Aristote?
Huwezi kupewa na je, kama una vitu vya ndani vyenye vinakuruhusu wewe ukope milioni 50, maana yake uko vizuri. Moja kwa moja ni tajiri. Tajiri yoyote anaweza akakopa sehemu yoyote kama wewe ni mfanyabiashara, lakini hamna mfanyabiashara au mtu yoyote anaweza akakukopa pesa kuanzia milioni 50 kama unavyosema wewe bila kuwa na kitu cha kufanya nini, cha kuweka rehani. Na hicho kitu iwe ni mali isiyohamishika. Kwa wale wanaosema hana viwanja, je, unaweza kukopa bila kuwa na kitu mali isiyohamishika?
Ndio maana tunaita romance.
Mali isiyohamishika ni kiwanja na nyumba.
Aristote, watu wanaulizana maswali mengi sana juu ya Irene Uwoya, hizi pesa anazipata wapi na hana biashara yoyote. Tunaona alikuwa na baa yake ile last minute akaifunga. So far hizi hela anazipata wapi za kutumia hivi?
Sio kila biashara ya mtu ndio nitakiwa nyinyi waandishi wa habari mjue. Alafu isitoshe yule ni familia bora tofauti ya mimi na wewe Kajamba nani, tumetoka kwenye familia zetu za kimaskini kule. Baba yake na Irene, mama yake na Irene wafanyakazi wa serikali, wamefanya kazi sana, wana mafao yao, wameinvest sana. Irene ni mtoto wa pekee kwao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo matumizi yake mimi na wewe tukisema tufate mkumbo bro, tutaishia kwenye mawe.